Karibu katika kipindi changu pendwa cha Nyau Kitchen. Of course, siku ya leo nimeweza kuandalia training amazing sana, na siku ya leo tutakwenda kutengeneza juice ya parachichi. Na nitakwenda kutumia vifaa vifuatavyo. Of course, kuna parachichi, na parachichi nitakazo kwenda kutumia leo nitatumia parachichi mbili, nitatumia vanila, na of course vanila nitakwenda kutumia kipimo hiki hapa ambacho chenyewe ni ml 7.5. Lakini pia nitakuwa na sukari. Unaweza ukatumia sukari kama unao ya unga, lakini mimi nitakwenda kutumia sukari ya kawaida ambayo nitakwenda kupima kwa kipimo hiki hapa ambacho ni mils 250. Lakini pia juisi yetu ya leo ya parachichi tutakwenda kuweka maziwa, na maziwa haya nitakwenda kutumia kipimo hiki hapa cha mils 125. Pia katika kutengeneza juisi yangu nitakwenda kutumia maji ya baridi. Unaweza kutumia hata maji ya kawaida, then baada ya hapo utaiweka juisi yako kwenye friji. Lakini sisi tutakwenda kutumia maji ya baridi ili baada ya kutengeneza tunaweza tukaitumia kwa kunywa hapo hapo. Mara baada ya kuweza kupima sukari, maziwa pamoja na vanila yangu, na of course vanila nimeweza kuweka kwa kiwango kidogo tu kwa sababu ikizidi inakuwa inaondoa ile ladha katika juisi yetu. Na of course nitaanza kuweka katika blender na nitaanza na sukari. Kwa sababu sukari yenyewe ni ngumu, kwa hiyo inabidi ikae chini ili iweze kusagika vizuri. Nitakuja na maziwa, na maziwa tuliyotumia of course ni maziwa ya unga. Pia nitaweka na vanila. Na baada ya hapo nitamalizia kuweka parachichi. Na of course juisi ya parachichi ni nzuri sana kutokana na parachichi lenyewe, kwa sababu parachichi lina faida nyingi sana mwilini, kwa sababu pia ni source ya vitamini E na vitamins nyingine, lakini pia inazuia uvimbe katika miili yetu, lakini pia inasaidia kuboresha mmeng'enyo wa chakula, inasaidia kupunguza uzito. Yaani of course ni tunda nzuri sana kwa sababu pia lina faida zingine zinazotokana na mimea ya asili. Nimeshatia maji yangu na baada ya hapo nitakwenda kusaga juisi yangu. Na of course nitaangalia mara baada ya kusaga kama itakuwa ni nzito sana, ina maana nitazidi kuongezea maji kidogo. Kwa hiyo nitakuja mara baada ya kuweza kublend juisi yangu vizuri na mara baada ya kuona parachichi, sukari, vanila pamoja na maziwa vimeweza kuchanganyika vizuri, sasa juisi yangu ipo tayari, nimeweka kwenye glass tayari kwa kunywa. Lakini juisi hii ni nzuri kama ambavyo tumeweza kuona faida chache za parachichi, kwa sababu pia inasaidia digestion katika miili yetu. Kwa of course parachichi ni tunda zuri na nakushauri upende kutumia juisi hii kwa sababu pia inasaidia function ya ubongo. Unaweza ukajikuta unaweza ukawa unafikiri vizuri, lakini pia ukawa na uwezo mkubwa sana.